Tena katika channel yetu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza stimini ya karafuu kwa ajili ya ukuzaji wa nywele. Kama unavyoona, hizo ndo nywele zangu, na mimi huwa natumia maji ya karafuu kukuza nywele zangu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni karafuu. Kijiko kimoja tu kinatosha, lakini unaweza ukawa na zaidi ya kijiko kimoja kama unavyoona hapo. Ukiwa na nyingi ni nzuri, lakini ukipata tu hata kijiko kimoja inatosha kuwa nacho. Hizo ndio karafuu zangu, ndio hitaji letu la kwanza. Lakini kitu cha pili, unatakiwa uwe na maji ya moto yaliyoko jikoni yanayochemka. Mimi hapo nitahamishia kwenye bakuli langu kijiko changu kimoja ili iwe rahisi kuhamishia jikoni, ili unakuwa kama unachemsha. Kwa hiyo utaweka kwenye maji yako masafi ambayo utaweka jikoni kama hapo hivyo unavyoona. Hakikisha maji yako ni masafi, yakianza kuchemka unaweka karafuu zako, unazichanganya na maji yako mpaka zitakapoanza kuchemka. Kama ni mgeni, kumbuka kusubscribe hapo chini na like na kucomment ili uwe unapata video zetu pindi zinavyotoka, lakini pia utasaidia ukuaji wa channel yangu. Kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Hakikisha unakuwa una mixi wakati maji yako yanachemka ili kupata changanyiko zuri la karafuu na maji. Kama tunavyojua, maji ni product muhimu kabisa kwenye nywele zako. Unaweza ukatumia kama ni moisturizer ile ya mwanzo kabisa, kama una mafuta, kama una nini, lakini maji yanahusika sana. Kama unavyoona hapo vimeanza kuchemka, basi tunafunika ili vichemke faster. Utachemsha mpaka pale rangi yako itakapoanza kubadilika. Rangi ya maji mwanzo ilikuwa ni colorless wanavyosema, yani haina rangi, ila wengi tunapenda kusema ni masafi meupe. Na hapa maji yanaweza yakabadilika yakawa na karangi kakahawia kidogo. Endelea kuchemsha maji yako kwa dakika 10 au 15 mpaka mixture yako iwe ya kahawia. Hapo mixture yangu haitabadilika sana kwa sababu karafuu nimetumia chache, lakini zaidi unavyotumia karafuu nyingi na maji yako ndivyo yanavyobadilika kwa urahisi. Lakini hata hapa pia utaona vile maji yanavyobadilika. Kama ni mgeni, kumbuka kulike, comment na kusubscribe ili ujiunge na familia hii ili tutunze nywele zetu vizuri. Kama unavyoona hapo maji yangu mimi tayari nimetumia tu dakika 10 na nayachuja. Kama unavyoona yamebadilika rangi, yamekuwa na kahawia ya mbali kama unavyoyaona hapo. Nikishayachuja vizuri, ninaacha maji yangu yapoe. Yakishapoa, ninahamishia kwenye spray bottle, yale machupa ambayo tunatumia kuspray kichwani ili nywele zangu zipate unyevunyevu, lakini pia ni stimini inayosaidia kukuza sana nywele. Kama unavyoona hapo yako tayari kabisa, nayahamishia kwenye chupa langu la kusprayia, then nakuwa nina spray kwenye nywele zangu kila siku asubuhi ninavyoamka, nina spray na kupaka mafuta. Unaweza kupaka mafuta ya maji ambayo unaweza kutumia olive oil, unaweza kutumia coconut oil au kutumia castor oil, mafuta yoyote ya maji ambayo unayo. Ukisha spray nywele zako na mixture yetu ya karafuu, unapaka mafuta hayo ambayo utakuwa nayo, mafuta yote ya maji. Inasaidia sana nywele zako kukua, lakini pia inarutubisha nywele zako. Asante sana kwa kuangalia, nakupenda sana. Kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Nakupenda sana, barikiwa.